Captain, hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Alama tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya michezo mitatu, sare moja, vipigo viwili. Leo nini hasa focus gani mliingia nayo katika mchezo wa leo?
Kikubwa kwanza tulihitaji matokeo ya ushindi katika mchezo wa leo, na akili zetu zote zilikuwa zimefocus katika matokeo ambayo mazuri ya kupata pointi tatu, na tunashukuru tumeweza kupambana kwa asilimia zote kuweza kupata pointi tatu, na Mwenyezi Mungu kusema kweli ametujalia na ametulipa kwa kile ambacho tumekifanya katika uwanja, na tumeweza kupata pointi tatu.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Al Hilal ambaye mpaka sasa amezifunga timu zote tatu.
Ya, rudia tena, huyu kanichanganya huko.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Al Hilal ambaye mpaka sasa timu zote tatu kwenye kundi lenu amezifunga.
Kikubwa ni kujiandaa vizuri na kujua tunaenda kuchezaje katika mchezo unaofuatia. Mimi naamini kama tutapambana katika mchezo wa leo na tukajitolea, basi tutapata matokeo mazuri hata kwao.
Unaamini unaiona robo fainali msimu huu?
Kikubwa acha kwanza tuvuje jasho kwenye kiwanja cha mechi, hayo mengine Mwenyezi Mungu atatupangia.
Pengine hiki ambacho kinafanywa na mashabiki kutoa support kuanzia kipindi kigumu mlichokipitia mpaka kufikia hapa, lipi la kuongea?
Kikubwa tunawashukuru, na hii ni kubwa sana kwetu. Mashabiki wamekuwa ni watu ambao wanatusupport sana kwa asilimia 100. Hata pale ambapo tunaanguka basi wamekuwa pamoja nasi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinatupa nguvu. Sisi tunawashukuru na tunawapenda sana, na kikubwa tunawaahidi kwamba tutapambana kuweza kuvuka katika hatua inayofuata.
Siku zote umewahi kusema kati ya washambuliaji hatari ni Clement Mzize. Leo amefunga Thunderbolt, moja kati ya mabao bora na huenda ikaingia kwenye kinyang'anyiro cha magoli mazuri sana msimu huu. Unamzungumzia vipi Clement Mzize?
Clement mwenyewe kwanza anajua kama namkubali na ni mtu ambaye mara nyingi huwa anamwambia kwamba anaweza na aendelee kupambana na umri wake, ana nguvu, ana pesi, ni vitu ambavyo vinatosheleza. Kwa hiyo yeye kama kijana inabidi apambane ili kuweza kutimiza ndoto zake.
Leo mmegusa.
Tumeenda kwao.
Asante sana.
Poa poa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.